Naam. Katika kumalizia majlisi yetu ya leo, baada ya kutazama kwa upande huo wa watu wa batil, ahlul ahwa'i wal bid'a, kuhusiana na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na da'wa aliyosimamia, kadhalika wale ambao wamefuata mwenendo wake aliopita ambao ni mwenendo wa haki, kwa sababu ndio njia ya masahaba na tabi'in, ndio njia ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Baada ya kutoa maelezo kutoka kwa upande wa watu hao ambao al-Imam Shawkani, al-Imam Al-Alusi rahimahullah ta'ala amewaita kuwa ni watu wa bid'a wenye tabia hizo za kumtaja vibaya au kueleza vibaya. Ukisoma kwenye kitabu Tarikhu Najdi anasema waghalibu man asha'a dhalika hum ahlu albid'i wal ahwa'i alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa la'iba wa kadhabu biaqwalihim wa af'alihim ala ad-din al-mubin. Kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 56 alipokuwa akieleza zile tuhuma za urongo za watu hawa masufi, mashia na wengineo, anasema waghalibu man asha'a dhalika, na wengi au aghlabu wenye kueneza uovu huo, ubaya huo, hum ahlul bid'i wal ahwa, ni watu wa bid'a na kufuata matamanio. Ndio wengi wenye tabia za kueneza maneno ya urongo dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na watu wake, ahlul bid'i wal ahwa, na ni watu ambao wameifanya dini yao ni pumbao na mchezo, wakazua uongo kwa kauli zao na vitendo vyao dhidi ya dini iliyo wazi. Sasa na ni kweli tukitazama utaona kwamba ni ahlul bid'i wal ahwa ndio waliozua, wamezua uongo, hawana dalili. Wanawachuoni hawa wanasema nini kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwa maana itikadi yake na kadhalika madhhabi yake katika fiqh? Mimi nitanukuu kutoka wanawachuoni watatu tu. Mmoja ni mwanawachuoni wa Iraqi, ni huyu Said Mahmud Shukri al-Alusi. Mwingine ni mwanawachuoni wa Yaman, Muhammad Ali Shawkani, na mwingine ni mwanawachuoni wa Al-Maghrib huko Morocco huko, ambaye ni Imamu Muhammad bin Hassan Al-Hajawi. Nitatoa baadhi ya akwali zao ili kuthibitisha msimamo alionao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hiyo mtu asijisikie vibaya akaitwa Wahabi wewe. Kwa tafsiri yao wao na tafsiri nyingine, lakini ikiwa ni hivi wanavyoeleza wanaoviona, basi sote mawahabi, haina shida, si kitu kibaya. Na kwa tafsiri yao itakuwa ni jambo baya, wao wamekusudia kitu kingine, na Allah atawalipa kwa hilo wanalolisema. Anasema Said Mahmud Shukri Al-Alusi, Allah mrehemu, alipokuwa akiwaelezea watu wa sehemu za Dir'iyya ambao ni wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake hiki ukurasa wa 51 anasema walhasil ala madhhabihim fi usul ad-din madhhabu ahli sunnati wal jamaa, wa anna tariqatahum tariqatu as-salafi allati hiya at-tariqu al-aslamu bal al-ahkam. Ukurasa wa 51 kitabu hiki. Pengine labda watu wengi hawana, na hiki kitabu ni hiki, labda ukitafuta kwenye ma internet huko katika PDF yake unaweza kuipata pengine, lakini kitabu nimekinunua siku nyingi, ni risala ndogo tu hii, na vitabu vingine Unwanul Majd na vinginevyo. Lakini katika ukurasa wa 51 anasema hivyo, walhasil, natija ya yote kwa ujumla, ala madhhabihim, juu ya madhehebu yao, fi usuli din, katika misingi ya dini, katika mambo ya kiitikadi, madhhabu ahli sunnati wal jamaa, ni madhhabi ya ahli sunna wal jamaa, wa anna tariqatahum tariqatu salafi, na kwamba njia yao, mfumo wao na njia yao ni njia ya as-salaf, allati, njia ambayo hiya tariqu al-aslamu, ndiyo njia iliyo salama zaidi, bali al-ahkam, bali ndiyo iliyokuwa na ufanisi zaidi. Akaeleza aliyoeleza kwamba Katika aya sifati wanakuwa vipi na ahadithi za sifati wao wanasemaje, akaeleza hayo kama alivyosema, akamnukuu Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema wa annahum fil furu'i ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allahu wajhahu, na kwamba wao katika mambo ya furu', yani katika matawi ya dini, katika mambo ya kifiqhi, wao wako katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, Allah autie nuru uso wake. Kisha akasema wala yunkiruna ala man qallada ahada min al-a'immati al-arba'a, wala hawampingi yoyote anayemfuata mmoja kati ya maimamu wanne, hawampingi. Kama mfuata kweli imamu mmoja katika maimamu wanne, si ule tena mambo ya khurafat. Sasa mbona tupinga sisi maulidi? Kwani Imamu Shafi ameleta maulidi? Vile vingine mnavyovileta ambavyo sasa si katika vile vya maimamu, mwaleta tasawuf, hivi vyapingwa. Na hadha kadhalika kile ambacho dalili yake ni marjuh, itabainishwa tu kwamba dalili hii marjuh, imezidiwa nguvu, dalili iliyokuwa rajihi ni hii. Masala haya masala na khilafu, lakini kauli rajihi ni hii, tuifuate hii. Hapa ndio kwenye ushahidi wa hadithi. Khilafu kama hizi zipo katika mambo ya kifiki, mambo mengi tu, bali hata hao wanaitwa as-salafiyun wanakhtalifiana katika mambo haya. Au wamuone nyinyi, wanakhtalifiana baina yetu sisi, tukhtalifiana katika baadhi ya mambo. Huyu kaelewa hivi na yule kaelewa vile, katika mambo ya kawaida ya kifuruu za dini. Hili ni jambo lipo, lakini usilete huko takataka na mambo mengine yasiyokuwa katika madhhab ukaeleta ukafanya kwamba sasa haya ndio madhhabi ya Shafi. Si madhhabi ya Shafi, huo ni usufi. Kwa hiyo ugomvi utakuja hapo sasa, kuleta bid'a katika dini. Kadhalika akasema ghaira annahum fi ba'd almasail idha sahha lahum nassun jaliyun. Ameendelea katika kitabu hiki, isipokuwa wao katika baadhi ya masala kama litasihi andiko la wazi katika kitabu, min kitabin au sunnatin, katika kitabu yani Qur'ani au sunna, ghaira mansukhin, andiko hilo likawa si lenye kufutwa, wala mukhassasin, wala si lenye kuhusishwa, wala muaridhin biaqwa minhu, wala si lenye kupingana. Pia unaweza kusema wala muaradhin biaqwa minhu, wala si lenye kupingwa kwa andiko lilikuwa na nguvu zaidi kuliko hilo. Waqala bihi ahadu al-a'immati al-arba'a, na ikawa amelisema jambo hilo mmoja katika wanawachuoni maimamu wanne, akhadhu bihi, wao huwa wanashikamana nalo, wanalichukua jambo hilo. Hao watu wa huko sehemu za Diria, wafuasi wa Muhammad bin Abdul Wahhab, hao wanakuwa na taratibu hiyo, wataraku al-madhhab, na wanaacha madhhab. Kairthi aljaddi ma'a al-ikhwa, akatoa mfano kama vile kurithisha, kumrithisha babu anapokuwa pamoja na ikhwa na ndugu. Fa innahum yuqaddimuna aljadda bil-irth, wao wanamtanguliza babu kwenye kurithi. Wa in khalafa madhhaba alhanabila, japo kuwa jambo hilo lina khalifa madhhabi ya Hanabila. Yani Hanabila, Shafi'ia, wao wanasema katika suala mtu amefariki, katika waliobaki ni babu yake mayit na ndugu zake mayit, yani kaka zake, ikhwa wale, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja. Hao kuna mambo ya musharaka na mambo kadha yametajwa pale. Wanawarithisha hawa ndugu pamoja na babu, wanamzingatia babu mbabu tu. Lakini wengine katika wanawachuoni wanasema hapana, babu ni baba. Ikitajwa baba, abaukum ni baba aliyekuzaa na baba aliyemzaa baba pia naye ni baba. Kwa hiyo akiwepo baba, ndugu wanaanguka, wanazuiwa. Kuna hajibu pale ya hirmani inafanyika kwa kuwepo baba, baba aliyekuzaa au baba aliyemzaa baba. Na hivyo hivyo kwenda juu, wa in alau, wangeenda juu huko. Kwa hiyo wao wanasema maadamu babu ni baba, basi ndugu hawatarithi. Madhhabi yao katika vitabu, ukisoma vitabu vya Hanabila wasema hapana, watarithi pamoja na babu katika zile njia zinazotajwa katika mambo ya mirathi zinafahamika. Kwa hiyo masala kama haya wao wanaangalia dalili.
Haya ni maneno ya Imam Al-Alusi. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anapomtaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema wakana hanbaliyan, na alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhab ni katika madhhabi ya Hanbal. Wakana hanbaliyan thumma talaba alhaditha bilmadinati almusharrafa, kisha akaenda kutafuta hadithi, elimu ya hadithi katika mji wa Madina uliomtukufu. Faada ila Najd, kisha akarudi katika mji wa Najd. Wasara ya'malu biijtihadati jama'atin min mutaakhir alhanabila kabni Taymiyyah wa ibn al-Qayyim wa adrabihima, kisha akawa anazifanyia kazi jitihada za kundi la wanawachuoni wa Kihambali waliokuja nyuma kama vile Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na mfano wao. Akaendelea katika kusema mpaka akafikia kusema waqad ra'aytu kitaban, na niliwahi kuona maandishi, niliwahi kuona kitabu min sahibi Najd alladhi huwa alana sahibu tilka aljihad ajaba bihi ala ba'd ahli alilmi, ambaye kwa sasa ndiye aliyekuwa mtawala katika sehemu hizo, akiwajibu baadhi ya wanawachuoni. Yani anamkusudia hapa al-Imamu Abdul Aziz bin Saud, mtawala wa sehemu hizo kwa wakati, babu wa mababu yao hao watawala wa sasa waliokusudia. Alikuwa ameandika barua akiwajibu baadhi ya wanawachuoni wakielezea, waqad katabahu wa sa'alahu bayana ma ya'taqiduhu, na hali ya kuwa ameandikiana huyo mwanawachuoni akimuuliza ubainifu wa kile anachokiitakidi. Faraaitu jawabahu mushtamilan ala i'tiqadin hasanin, nikaliona jawabu lake limebeba limekusanya itikadi nzuri, muwafiqin lilkitabi wassunna, lenye kuwafikiana kitabu yani Qur'an na Sunna. Wallahu a'lam bihaqiqati alhal. Kwa hiyo akaeleza hilo. Sasa wa amma ahlu Makkah fasaru yukaffirunahu wa yutliquna alayhi isma alkafir, ama watu wa Maka walikuwa wakimkufurisha wale wakina Dahlan na wengine masufi wa pale, kafiri huyo ajifanya Muislamu, wanamkufurisha bila sababu yoyote. Kwa hiyo sikia mawahabi wakufurisha Waislamu, wao ndio walianza mambo haya ya kukufurisha watu. Wale Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuwajibu, hakuwalipizia katika hilo. Hamkufurishi ile yule aliyemuona kafir kwa dalili zilizo wazi. Na hili lipo, hili la kumuona fulani kwamba akakosea au amekuwa kafir. Hata mashehe wa humu wao walifanya hili, wanalifanya. Mtu anaweza kwenda kwenye mji, shekhe wa kisufi mathalan, enda kwenye mji awakuta Waislamu wafanya matambiko, wafanya ibada kinyume na Uislamu na tauhidi, awakufurisha. Hili lipo, mi ushahidi ninao, ushahidi ninao. Miongoni mwa ushahidi ambao nitamalizia maneno yangu ni hiki kitabu. Hiki kitabu kimetoka juzi, nadhani mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kukinunua kilipotoka huko, kwa sababu kilitoka katika mtandao. Mimi haraka nikamwagizia mtu, bwana, hicho kitabu nakitaka. Ile mtu akaenda mpaka pale kinapotolewa, bwana, nataka hiki kitabu. Ah, wewe umekipata, umekisikia wapi? Ah, tumeona kwenye mtandao. Ah, basi subiri kidogo, kitaingia sasa hivi. Bwana, wewe ndo mtu wa kwanza kununua hiki kitabu. Hiki kitabu chaitwa An-Nafahatul Ulya fi tarikhi ulama Sharqi Afriqiya. Hili jina, huyu mwandishi anaitwa Hussein Muhammad Al-Modi, mtu wa Kenya huko. Lakini hili jina inasemekana amelitoa Jaafar mtoto wa Sharifu Muhammad bin Said bin Sharif Said al-Baydh. Ndio kamwambia bwana, kitabu chako hiki kiite An-Nafahatul Ulya fi tarikhi ulama Sharqi Afriqiya. Kaeleza mambo mengi, pamoja na kwamba kuna mengine ameeleza kimakosa makosa, ni katika mambo ya ubinadamu. Kaeleza baadhi ya mashekhe, nadhani hakufanya utafiti wa kuhudhuria katika maeneo, kwa sababu majina mengine yanakosea kosea, hasa anapozungumza wanawachuoni kama Watanga na sehemu nyingine. Wanawachuoni wa Tanga kamtaja Sheikh Muhammad Ayub na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar peke yao. Sasa katika ukurasa wa 231, si wao wasema mawahabi wanawakufurisha Waislamu, watu wanaswali wanaoita makafiri. Katika ukurasa wa 225 mpaka 237 alimzungumzia shekhe mmoja wa Kipokomo. Huyu shekhe ni Mpokomo, Sheikh Omar, yani jina lake hasa la kikabila aitwa Hamisa. Hamisa ndio jina alilopewa na baba yake. Wanasema hili ni jina la kabila na jina la dini ni Omar. Kwa hiyo Omar ibn Dima ibn Hamisa ibn Galole bin Dima. Huyu shekhe ni shekhe wa huku Tana River, huko maeneo ya Tana River yale kwa Wapokomo kule. Sheikh Omar Dima amezaliwa mwaka 1906. Alafu alitoka kule kwao alipokuwa kijana mdogo, akaungana na wenzake, pana maelezo marefu, na wenzake kama watano hivi au wanne, wakaenda Lamu. Pametajwa tajwa baadhi ya mambo. Alhasil pale bandarini pale, sio wamefika Mokowe au bandarini kule upande wa pili, wakapokewa na Said Ahmad al-Badawi, mtoto wa Habib Saleh. Akamwambia, mimi nimetumwa na baba yangu nije wapokee nyinyi, na nyinyi ni wageni wake. Kwa hiyo wakaenda mpaka kule. Walipofika, Habib Saleh akamwambia, wewe Ahmad, amwambia mwanawe, huyu mchukue huyu, atakufaa huyu, kaa naye wewe, au wengine waache. Kwa Sheikh Omar Dima akakaa, akawa anamtumikia Said Ahmad al-Badawi. Said Ahmad al-Badawi ndio baba yao hawa kina Said Hussein Badawi, kina Mwenye Baba, kina nani, kina hawa, kina Said Ali, kina Sharif Khitami na wengineo. Kwa hiyo akakaa kwake akasoma. Sasa amesoma pale Lamu Riadha kwa takriban miaka 10 yuko pale. Sasa hapa anasema hivi, Sheikh Omar Dima alirudi kwao huko Tana River huko. Kwenye ukurasa 231, msikilizeni kwa makini kabisa. Anasema Sheikh Omar Dima siye aliyepeleka Uislamu Tana River. Uislamu uliingia Tana River miaka mingi kabla yake. Tayari Uislamu ulikuwa ushaingia, lakini kwa ukosefu wa walinganizi na madaris ilibidi watu warudi katika dini ya kuabudu masanamu, licha ya kuwa ni Waislamu. Ni Waislamu, lakini watu wakawa wanafanya mambo ya ibada za masanamu na mizimu Na wanayo majina ya Kiislamu, lakini kwa baraka za mashehe zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia yeye awe ndiyo sababu ya kuregesha watu katika tauhidi ya sawa na kuwaondosha katika ibada ya kuabudu masanamu. Licha ya kuwa zama zake kulikuwa na walinganizi wengi tayari, sio kama zama za nyuma, lakini Mwenyezi Mungu alimpa yeye taufiki. Mnaelewa? Kwa hiyo kule watu walikuwa wanafanya mizimu kama hivi katika makabila, utakuta wana matambiko yao na nini, wameacha mambo ya dini, wameingia kwenye matambiko. Shekhe pale ibidi awarudishe upya katika Uislamu, na watu wanaitwa huyu aitwa Muhammad, yule aitwa Ali, yule aitwa Umari, yule aitwa nani, lakini sivyo. Sasa wachilia mbali hilo, katika ukurasa wa 234 anasema hivi, Sheikh Omar Dima pia aliwahi kushtakiwa na baadhi ya watu wa Tana River. Haya, kwa nini watu wa Tana River mmemshtaki? Anasema ambao yeye aliwazuia kuingia msikitini. Mtu amekuja atakuingia, bwana toka, uruhusiwi kuingia msikitini. Kwa nini? Anasema kwa kuwa walikuwa ni Waislamu na wanaswali, lakini hawaachi tabia ya kuabudu masanamu. Wewe una kilinge, wewe una mzimu, wewe toka hapa msikitini. Anamkataza mtu asiingie msikitini. Si wahabi huu? Nini mushriki wewe? Sisi hatujafikia huko. Mnanielewa ninachokisema? Anawazuia watu. Kwa hiyo anasema basi alipowazuia kuingia msikitini, wakaenda na kumshtaki katika mahakama kisiwani Amu, yani Lamu, na kesi hiyo ikasikilizwa, na mwishowe Sheikh Omar Dima akapata ushindi, na wale wakaambiwa wasiukurubie msikiti kabisa mpaka watakapowacha mambo ya ushirikina kabisa. Unanielewa? Basi hapo baada ya ushindi huo Sheikh Omar Dima alitolewa na zafa mpaka Riyadh. Si mnaelewa? Pigwa madufu zafa, watu wakishangilia ushindi wa Sheikh Omar Dima ya kuwazuia washirikina wale wasiingie msikitini. Waislamu walikuwa wanataka kuswali, lakini ilikuwa Wanafanya ibada huko za kishirikina. Yani watu wamekuja kama kina rambaramba kina nani na mambo yao, watakuja kuswali, toka, mamnuu kuingia hapa. Hebu ukifanya jambo kama hili utakuwa ni uwahabi uliopitiliza kwa kiasi gani? Sasa huyu ni mwanafunzi wa Said Ahmad al-Badawi na Habib Saleh Jamalul Layl, mamwenye wakubwa wa pale Lamu, Amu pale Riyadh. Au kwa kuwa akafanya huyu basi inakuwa si uwahabi huyu, si kuwakufurisha Waislamu. Sisi tunasema alichokifanya ni sawa kabisa, lakini mbona wakifanya wakina fulani lawa ni tatizo? Kina Muhammad Idi vipi? Mbona wakifanya watu fulani lawa hili ni tatizo kubwa sana, ni dhambi isiyosameheka. Kwa nini? Kumbe kuna watu kama hawa waweza kufanya vitu kama hivi. Sasa wanasema akapigwa zafa mpaka wapi? Mpaka Riyadh, katika madrasa ya Riyadh pale msikiti wa Riyadh maarufu pale Lamu, kwa watu waliofika Lamu wanapajua. Haya, wanasema kisha mpaka maziarani kwa kuba la Habib Saleh, huku wakiimba kasida kwa kufurahia ushindi wake, na wakisema huu ndio utabiri wa Habib Saleh kumhusu Omar Dima. Sawa. Kwa hiyo hakuna lolote bwana, ni chuki tu. Haya aliyoyafanya ni mambo ya sawasawa, na watakiwa hawa mashekhe hawa wa kisufi nao yasimamie haya, wawakataze watu kupiga kufanya mambo ya matambiko na mingineyo ambayo ni mambo ya shirk. Wao wameyaacha, na pengine wakishiriki na wao katika vilinge hivyo, wakija watu kuwakataza, mawahabi hawa kazi yao kuwakufurisha Waislamu. Haya, huyo Omar Dima naye Sheikh Hamisa Omar Dima wa Galole kutoka Tana River afanya hayo, mwanafunzi wa Ahmad al-Badawi. Wasemaje hapo? Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Nilikuwa nataka nisome maneno ya Imam al-Hajawi, lakini wakati umekwenda. Yeye asema aqidatuhu as-sunnatu al-khalisa ala madhhab as-salaf al-mutamassikina bimahdh al-Qur'ani was-sunnah, ولا يخوض في التأويل ولا يخوض التأويل والفلسفة ولا يدخلهما في عقيدته. وفي الفروع مذهبه حنبلي غير جامد أو غير جامد على تقليد الإمام أحمد ولا من دونه، بل إذا وجد دليلا أخذ به وترك أقوال المذهب، فهو مستقل الفكر في العقيدة والفروع معا. Haya maneno utayapata katika Al-Fikru Sami. Achana na kina Muhammad Alawi al-Maliki hao na mafahimu yajibu antusaha. Hao ni watu wanachuki zao. Chukua maneno ya wanawachuoni hao kwamba yeye Muhammad bin Abdul Wahhab itikadi yake ni ya sunna iliyo safi iliyokuwa katika madhhabi ya salaf wenye kushikamana na Qur'ani na sunna, wala haingizi tawili na falsafa katika itikadi katika hivyo viwili. Ama katika matawi, madhehebu yake ni mfuasi wa madhhabi Ahmad bin Hanbal, si mwenye kuganda akafanya taklidi ya kipofu juu ya kumfuata Imam Ahmad wala mwingine yeyote, bali akipata dalili anaichukua na anaachana na kauli za madhhab. Yeye ni mtu mwenye fikra huru katika itikadi na matawi kwa pamoja. Mimi kwa leo nitaishia hapa. Kwa hiyo majlisi ya pili hii imeisha katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inayofuata ni pale sasa katika maudhui yetu, mada yetu sasa, masala ya mwezi mwandamo na suala la Arafa. Je, saumu ya Arafa ina mafungamano na kisimamo cha Arafa? Hizi ni mada mbili tofauti. Kwanza mwezi mwandamo, katika sehemu ya pili itakuwa ni majlisi ya kwanza, kwa ni majlisi yetu ya tatu itakuwa hiyo. Masala ya Arafa itakuwa ni mada nyingine, itakuwa ni majlisi ya nne katika hiyo sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza na ya pili tumezigawa sehemu mbili, kwa tuna majlisi nne insha Allah. Haya yote yalikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo haya yatakayokuja insha Allah itakuwa ndio kwenye mada yenyewe husika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lakini namaliza kwa kusema kwamba wao hawana hoja yoyote katika kuzungumza uwahabi.
Zaidi ya kuchukua maneno ya Mashia na maneno ya kina Mr. Humphrey makafiri ambao wana chuki binafsi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, au maneno ya masufi ambao wameamua kumpiga vita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa chuki zao. Na haya tumeeleza kwenye kitabu chetu hiki Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, tulikuwa tukimjibu mwana wa Mazoa, tumeeleza Uwahabi ni nini, kadhalika tukataja mambo hayo, Muhammad Abdul Wahhab kaua watu, ukafanya hivi, tukataja na yale yaliyokuwa yamefanyika kama historia inavyoeleza, tumeyataja humu na mingineyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuyakariri sana haya, pamoja na kwamba kukaririwa kuna faida, lakini yasichukulie muda katika hili ambalo tumelikusudia kulisema. Walillahi alhamdu, maelezo haya pengine yako wazi na watu watakuwa wameelewa. Ambaye hakutaka kuelewa basi ni yeye mwenyewe kwa nafsi yake, na mwenye ishkali yoyote anaweza kuuliza katika darasa zitakazokuja. Lakini pia aliona kwamba anazo hoja zilizotosheleza asimame ajibu. Uwanja sasa hivi uko wazi, sema, zungumze tu, jibu tu. Sisi tunasubiri, kama ikiwa ni mtu anastahili kujibiwa atajibiwa, kama ni mtu astahili kujibiwa nyamaziwe, tutanyamaziwa, tutabaki naye mwenyewe maneno yake.